Kumuona leo na mtoto wangu hapa. Tumekuja kutoka Kyerwa.
Kutoka Kyerwa. Unajua kwenye mpira kila mtu kuna kitu ambacho anavutiwa nacho.
Sawa sawa.
Pengine wewe ni Mohamed Hussein tu pekee yake anakuvutia, kuna vitu vingine navyo vinakuvutia.
Kwa vile anavyocheza na vile anavyopatisha mpira alivyopiga Mwarabu,
Au sio?
nampenda sana.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Asante.
Bwana kaka, mambo vipi?
Salama salama, kwema kaka.
Tuangalie mbele. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Johnston John Mpaka kutokea Nshamba Buganguzi.
Bwana ni mbali.
Mbali karibia kilomita 78.
Bwana hongera ndugu yangu.
Asante, asante.
Nini kikubwa ambacho kimekuleta mapema leo hapa?
Kilichonileta hapa kama ilivyo jadi yetu sisi wana Simba kuisupport timu yetu popote pale inapofika. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na timu yetu msimu huu wameonyesha jambo kubwa sana na tunategemea point 3 tuzivune hapa. Sio hapa, sio kwamba tuko ugenini, ni nyumbani kwa Simba tu. Ni mnyama kila anapokanyaga ni kwake, ni nyumbani.
Ndio maana mashabiki wengi.
Ndio maana unaona uwanja tunaenda kujaza mapema sana.
Mapema sana.
Mapema sana.
Bwana, kila la heri mwanangu. Unakijua kilugha cha nyumbani vizuri? Sogea hapo. Angalia mbele pale.
Kwa jina naitwa Shakiru Omari kutoka Buganguzi Nshamba Muleba.
Buganguzi Mshamba Muleba.
Buganguzi.
Embu ni watu ni wa Haya tu wanakaa hapo, kuna makabila mengine?
Ni Wahaya.
Embu zungumza na Wahaya, Simba ilivyokuwa kali msimu huu. Kihaya nataka hapa.
Yani msimu ogu Simba ni ndungi mno. Ndo maana yani saa za timu ya Simba ija kaitaba. Tuija kujuza ruwanja timu yetu ntugenda mno. Kubandiza goalkeeper, benchi y'obufundi n'abazani bona. Nibo tujya kureba, ndo maana tujya kushangilia timu yetu.
Acha bwana. Nimekuelewa ndugu yangu. Tafsiri.
Haya.
Ni tafsiri.
Tafsiri.
Mimi ni tafsiri. Anza wewe kwanza kutafsiri. Hapo ni pale. Umesemaje pale?
Tangulia kutafsiri.
Anza umesemaje?
Sisi kilichotuleta tumekuja kushangilia timu yetu ya Simba. Kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji wetu wote. Ndio maana tunawapenda msimu huu. Hakuna cha kusema kwa Simba.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mambo ni mazuri sana.
Au sio? Bwana haina noma. Usiondoke. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi kabisa. Kwema.
Sogea hapa kidogo, sogea hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Jaona Abdalla anatokea Mganza, ila anatokea hifadhi moja inaitwa Rubondo.
Simama kwa hapa ndugu yangu. Huko unaziba kamera kaka.
Hifadhi kisiwa cha Rubondo National Park, kiko Mganza.
Kipo Mganza.
Ndio, ni kina utalii mwingi sana, kuna tembo, twiga, swala.
Sawa, wewe umefika saa ngapi uwanjani hapa?
Hapa nimefika muda wa saa 6.
Saa 6.
Ndio, kwa hiyo nimevuka maji, nikapanda gari ndo
Kwa nini umefika Hebu ngoja tuanze kwanza, tuanze. Kutoka nyumbani mpaka hapo umepitaje?
nimevuka maji Ziwa Victoria ambalo ndiko hifadhini.
Ziwa Victoria.
Nikaingia pale nikapanda gari mpaka hapa. Kwa hiyo tumekuja na gari. Kwa hiyo tumekuja kuangalia chama letu. Kwa hiyo tumelimisi sana kanda ya Ziwa.
Kwa unatamani kuliona
Sana, na kuna mchezaji mmoja ni ingizo jipya, nadhani kwa leo ataanza. Kwa hiyo ndio maana nimevuka hadi maji kuja kumwangalia.
nani?
Tutajua uwanjani.
Panzu.
Unaona?
Nigawani hapa kutoka boda ya Mtukula hapa mwanangu, karibu na nchi ya Uganda. Si unajua tena ndo tumetia timu hapa na chama letu. Tumekuja kumcheki Mpanzu, Mavambo, Shabalala kama kawaida na kocha wetu mpya huyu bwana Fadilu. Alafu tunataka kumcheki mkandaji bwana Kibu Dennis, ndio maana tumetia timu hapa.
Au sio?
Si ndio mwanangu?
Bwana mwanangu kila la heri.
Au vipi? Alafu yani tunaombea watu leo yani wapate kama hizi hapa hizi hapa.
Bwana tumetoka
Hizi hapa wewe unazijua?
Ngapi hizo?
Hizi hapa ni tatu.
Tatu.
Ubaya ubwela.
Tatu.
Usigoreke noyenda, usigoreke toi kwendoleke yo kwa kiaya.
Mana
Unataka unaacha, utaki unaacha.
ngoja. Simama vizuri. Haya, ongea vizuri kwa hicho kiaya.
Ndio. Kwa hiyo chokiaya, usigoreke toi kwendoleke yo. Unataka unaacha, utaki uache. Au vipi?
Bwana hongera mwanangu.
Kama kawaida.
Kila la heri.
Anakufa.
Bwana poa ndugu. Bwana tumetoka kusikia mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba, na kila mmoja akitamani kuona Simba anakwenda kufanya vizuri. Baadhi ya wachezaji wametajwa hapa, lakini pia kubwa, kila mmoja akitamani kuona Simba anapata pointi 3. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja wa Kaitaba. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo.